Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Amka, shughuli ya jana naona sasa umenielewa eh? Kama ulikuwa wadanganyika kuhusu kitambi, amka ule, amka ule uende kwenu. Shughuli ya jana umeipata mwenyewe, kwa wasema oh, mie Mwijaku nini Mwijaku. Amka ule uondoke, hela yako hii hapo, amka ule uondoke, ndio ujue usichukulie poa. Sisi wenye vitambi usituchukulie poa. Oh, una kitambi, una kitambi. Amka hapo, nyongo zifanyi kazi hizo sasa. Amka, shauri yako.
Karibu kupitia Danny Dee ni kufungulie peji ya stori zote kali ambazo zipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Hapa ndo home of entertainment, stori zote za kiburudani unaweza kuzipata kupitia Danny Dee TV. Ni kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV, na kama bado jiunge na sisi. Baada ya hapo, niamini mimi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zote ambazo zipo kwenye trendi na ambazo zipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Once niliwahi kumsikia moja kati ya wasanii wa kongwe kwenye muziki wa kizazi kipya aliwahi kuulizwa kitu gani ambacho anakiona kimebadilika sasa hivi ama kuna tofauti gani kati ya sasa hivi na enzi ya zamani. Jibu alilolijibu ni moja tu, alisema kwamba teknolojia imekuwa sasa hivi tofauti na zamani. Zamani mambo ya internet yalikuwa hayaja take over sana ukilinganisha na sasa hivi. Kwa hiyo anasema kwamba social media sasa hivi zinasaidia sana kupush harakati za industry na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maanake ni kwamba ma Instagram na ma YouTube yamesaidia sana baadhi ya wasanii sasa hivi kuweza kutoboa. Karibu sana as usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, Home of Entertainment ndo hapa. Siku hizo wanasema kwamba watu wanakutana Instagram na wengine pia wanaachana huko huko Instagram. Na big story kuhusiana na MC Pilipili ambaye ameingia kwenye headlines siku za hivi karibuni, na hii ni baada ya yeye kumvalisha pete ya uchumba moja kati ya kina dada ambao anatarajia kumwoa siku za hivi karibuni. Kama tunavyofahamu, siku zote tunaambiwa kwamba ndoa ni taasisi. Kwa hiyo ukishaingia, jua kabisa umeshaanzisha taasisi yako mpya kabisa. Na hii ni kwa wote ambao tayari wanaothubutu na wamejitolea kabisa kuweza kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye taasisi hii kwa kuchagua watu ambao ndio chaguo lao sahihi kwa wenyewe ambavyo wanakuwa wamependezwa na watu hao, basi wanakuwa wameamua kuingia katika taasisi hii. MC Pilipili amemake headlines sana kwa Bongo siku za hivi karibuni, na hii ni baada ya yeye kumvalisha pete, na kikubwa sana ambacho kimefanya pengine jamaa aweze kuingia kwenye trend ni baada ya yeye kuweza kumwaga machozi hadharani mbele ya mwanamke wake ambaye alikuwa anamvalisha pete siku hiyo. Nafikiri hicho ndo kilifanya MC Pilipili aweze kuchukua nafasi kubwa sana ya kutrendi kwenye social media na mitandao mingine mbalimbali kwa hapa Bongo, na inawezekana hata nje ya Bongo. Kama ambavyo unafahamu, jamani, mchekeshaji lakini pia ni MC ambaye amejizolea umaarufu sana kupitia kazi yake ambayo amekuwa akiifanya kila siku, na tumekuwa tukimshuhudia kwenye majukwaa mbalimbali na kazi tofauti tofauti ambazo jamaa amekuwa akizifanya kupitia industry ama kupitia kipaji pia ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kama ilivyo kawaida, kila jambo ambalo linafanyika siku zote linakuwaga lina sababu. Leo kupitia Danny Dee TV ninakupa sababu ambazo zilimfanya mtu mzima MC Pilipili kuweza kumwaga chozi mbele ya baby mama ambaye alikuwa anamvalisha pete siku hiyo. Lakini pia nina povu ama nina disi kutoka kwa baadhi ya wasanii wenzake ambao wapo kwenye kiwanda cha filamu ama kwenye industry kwa ujumla, kwa kumdisi MC Pilipili na kumtolea mapovu na kusema kwamba alichokifanya baadhi yao wenyewe hawakukipenda, though yeye ndo aliyefanya, lakini ambao hawajapenda ni watu wengine. Vyote ninavyo kupitia Danny Dee TV ninakusogezea. Baada ya mtu mzima MC Pilipili kutrendi na issue hiyo hapo ya yeye kuweza kulia mbele ya mwanamke wake, moja kati ya wasanii ama moja kati ya msanii wa maigizo maarufu kwa jina la Mwijaku amefunguka na kumtupia lawama msanii mwenzake upande wa vichekesho, na mzungumzia mtu mzima MC Pilipili kwa kitendo alichokifanya weekend hii na kumuita kuwa ni zuzu. Sawa, MC Pilipili ambaye aliweza kumvalisha pete mchumba wake ambaye anajulikana kwa jina la Philomena weekend iliyopita na kuzua gumzo sana kama ambavyo nimekuambia kutoka katika mitandao ya kijamii, kwa sababu jamaa alimwaga machozi kipindi akimvalisha pete mwanamke huyo, kitu ambacho hakikuwa cha kawaida katika matendo kama hayo ambayo tumekuwa tukishuhudia mara nyingi yakiweza kufanyika, na huwa tunashuhudia mara nyingi sana kina dada ndo ambao huwa wanamwaga machozi, inawezekana kwa kutokuamini ama wanasemaga kwamba saa nyingine mtu anaweza akalia machozi ya furaha. Huwa tunashuhudia mara nyingi sana huwa inatokea hiyo. Sasa Mwijaku anasema kwamba alichokifanya MC Pilipili ni kuwa zuzu, kwa sababu huwezi kulia mbele za watu kwa sababu ya mwanamke, na kwamba amewadhalilisha wanaume wote wa Dar kutokana na kitendo hicho ambacho jamaa alikifanya. Mwijaku anasema kuwa kulia sio dhambi, lakini dhambi ni pale unapolia mbele ya watu kwa sababu ya mwanamke. Namnukuu, anasema hivi: sio dhambi kulia, dhambi ni kulia mbele za watu kwa sababu ya mwanamke. Hata hivyo pia Mwijaku anasema kuwa amekuwa akimfahamu sana MC Pilipili na amekuwa akimweleza mengi kuhusu mambo yake anayoyapitia katika mahusiano yake na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivipitia. Kwa hiyo Mwijaku amekuja juu na kumdisi mtu mzima MC Pilipili na kusema kumuita zuzu kwa maana ya yeye kulia mbele za watu na kumlilia mwanamke, amemuita kwamba ni zuzu, na anasema kwamba amewadhalilisha wanaume wote ambao wako Dar. Sasa nakusogezea MC Pilipili sababu ambazo zilimfanya aweze kumwaga chozi mbele ya mtoto mzuri, na tunafahamu siku zote wao ndo huwa wanalia siku ya kuvalishwa pete ama siku ya tukio kama hili ambalo linakuwa linatokea, na nimekuambia inawezekana kwamba anaweza akawa analia machozi ya furaha ama haamini kama ni kweli yeye ndo ambaye anavalishwa ile ring inaingia kwenye mikono yake ama inaingia kwenye vidole vyake. Sababu ambazo zimemfanya MC Pilipili kuweza kulia ni zipi? Hizi hapa zisikilize sasa. Moja kati ya sababu ambazo MC Pilipili amezitaja ni kuhusiana na yeye kuweza kumwaga chozi mbele ya mtoto mzuri. Anasema kwamba aliweza kulia kutokana na changamoto alizokuwa amezipitia kwenye masuala yake ya mahusiano ama uhusiano wake wa kimapenzi na msichana huyo ambaye alimvalisha pete weekend iliyopita. Na anasema kwamba hadi kufikia hatua hiyo ya kumvisha pete binti huyo kukubali haikuwa jambo rahisi, bali alikumbana na ugumu. Hivyo alipokumbuka hayo alijikuta machozi yakimtoka. Na mnukuu, anasema kwamba nimepata misukosuko mingi sana kwenye uhusiano, ndiyo maana hadi machozi yamenitoka kwa furaha kwa kuwa nimefikia hatua nzuri. Natarajia kuanza vikao vya maandalizi ya harusi hivi karibuni na vitakuwa vya muda mchache kwa kuwa nataka kufanya haraka iwezekanavyo, amesema mtu mzima MC Pilipili. Lakini pia kwa upande mwingine MC Pilipili amesema kuwa ndoa yake itafanyika hivi karibuni na inatarajiwa kuhudhuriwa na wageni waalikwa 2000 wasiopungua, ambako wachekeshaji watakuwa ndio washereheshaji, huku ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali. Hivyo itakuwa ni harusi pia ya aina yake kwa mujibu wa mtu mzima MC Pilipili. Kwa hiyo harusi ama ndoa inasubiriwa siku za hivi karibuni, na amesema jamaa hataki kuchelewesha mambo, mambo yataenda faster faster kwa haraka zaidi, na atavuta mtoto ndani kwa sababu tayari hatua ya kwanza kuweza kumvalisha pete ameshaifikia. Kwa hiyo hatua inayofuata ndio hiyo. Sasa kupitia kwenye social media ziko baadhi ya picha mbalimbali ambazo zina trend pia kwenye Instagram na peji nyingi sana kuhusiana na mpenzi wake ama kuhusiana na mke wake mtarajiwa na MC Pilipili, ambazo picha hizo zinamuonyesha akiwa na moja kati ya watu ambao ameshawahi kuwa nao katika mahusiano, kwa maana ya kwamba ni ex wake na mwanadada Philomena Tadei. Hizo picha zipo sana kwenye social media na zimezua gumzo sana na kusema kwamba baadhi ya watu wameenda mbali na kusema inawezekana MC Pilipili akawa anachezewa game au asipoangalia atakuja kuibiwa mke wake kwa sababu ya picha ambazo zina trend, na inasemekana kwamba dada huyu bado yupo kwenye mahusiano mengine ambayo yamejificha, though watu wanasema kwamba ni ex boyfriend na wake na mwanadada Philomena. Tunachokisubiria ni harusi ya MC Pilipili ambayo kwa mujibu wake binafsi amesema hataki kuchelewesha mambo, na inawezekana hataki kuchelewesha mambo kwa sababu ya vitu ambavyo anaviona vinaendelea sasa hivi kwenye social media. Siku zote unaambiwa kwamba ndoa ni taasisi, natakiwa ukiingia pia uvae kabisa kwa Kwa ajili ya kuweza kujipanga na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinapatikana kwenye taasisi hiyo. Kama tunavyofahamu, ukiwa unaendesha taasisi pia inatakiwa uweze kujipanga kwa ukubwa zaidi kuweza kuhakikisha kwamba taasisi yako haianguki ama hauwezi kuiangusha taasisi. Kwa maana yake ni kwamba unatakiwa ufanye mambo makubwa zaidi kupitia taasisi hiyo. Mimi binafsi na kupitia Danny Dee TV kwa niaba tunawatakia kila lenye heri MC Pilipili pamoja na mke wake mtarajiwa, namzungumzia mwanadada Philomena, kwenye hatua hizo ambazo ameweza kuzifikia na maisha marefu pia nawatakia na baraka, Mungu akawape watoto wengi zaidi katika familia yao hiyo ya furaha zaidi. Vijana sasa hivi wameamua na wanaonyesha wazi sana sana kwa masuperstar ambao wamekuwa wakionyesha mfano, na jamii pia inatakiwa kujifunza kutokea kwao kwa kuanzisha taasisi hizi mpya ama kwa kuingia kwenye taasisi mpya kabisa. Kwa vijana kwa sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kina trendi zaidi. Usikae mbali na Danny Dee TV, sehemu pekee ndo ambayo itakuweza kukujulisha, kwa sababu siku zote tuko mbele ya wakati. Kwa kwanza kuweza kufahamu vitu vyote hivi ambavyo vipo kwenye trendi na ambavyo vipo kwenye headlines Bongo, bila kusahau nje ya Bongo, kwa kusubscribe kupitia Danny Dee TV, Home of Entertainment. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kwenye Instagram pamoja na Twitter natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, no Facebook account. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.